Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa pili. Kichwa cha habari andika hapo ya kwamba uthamani wangu kwa Mungu sehemu ya pili. Uthamani wangu kwa Mungu sehemu ya pili. Hii sehemu ya pili haina A haina B. Uthamani wangu kwa Mungu sehemu ya pili. Sihitaji nimwache mtu nyuma. Naomba aliyeipata hapo atusomee.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Naomba njoo uchukue maiki, njoo kaa hapa. Asante Yesu.
Iandikie.
Huku moja kwa moja.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
Shika.
Twende hapo wote kwa pamoja. Kichwa cha habari kinasema uthamani wangu kwa Mungu sehemu ya pili.
Punguza, liko kubwa.
Andika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Wote kwa pamoja nataka tuifunue tuiangalie hapo. Sihitaji nimwache mtu nyuma. Tusome anasemaje?
Nitasoma.
Ndiyo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako,
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanyaje? Ifanikiwavyo.
Maana nalifurahia mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako.
Hapo hapo. Rudia tena huo mstari wa pili.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako.
Mpenzi. Hapo hapo rudia tena hapo namba mstari wa pili, rudia tena.
Mpenzi,
Hapo hapo. Rudia tena.
naomba.
Hebu wote kwa pamoja sema mpenzi.
Mpenzi.
Wengine wanaona aibu, mbona unamuita mpenzi wako baby? Sema mpenzi. Mpenzi. Hivi neno hilo ukilisikia limetajwa na mpenzi wako, mume wako, unajisikiaje? Au mke wako unajisikiaje? Nataka nisikie masikio sijasikia. Unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Kingine? Burudani kabisa. Sasa angalia namna gani leo hii kwenye neno la Mungu tunaambiwaje? Mpenzi. Afu watu wanachukulia kawaida tu. Haleluya. Tunasoma kama gazeti Biblia. Haleluya. Nilikuwa naongea na mama mmoja jana yuko Marekani. Nikamwambia watu Biblia wameichukulia kama gazeti. Lakini neno, nifikiria hapo neno mpenzi. Haleluya. Hivi wewe ni nani? Muulize jirani wewe ni nani, mtikise kidogo. Yamkini kichwa chake cha panzi, tikisa kidogo, wewe ni nani? Yaani amekaa hapo hajielewi, anawaza tu kwenda nyumbani kuchemsha maharage jioni iishe, labda anasema leo Jumapili nipike ubobo na maharage au na nyama. Lakini hawazi ya kwamba yuko anayemwazia mema zaidi ya bobo na maharage, ubobo na kachumbari, ubobo na nyama.
Amen.
Haleluya. Mpenzi. Mgeukie jirani yako mwambie mpenzi, Mungu anakupenda. Umeona alivyotabasamu? Neno hilo. Kwa nini tunalivyolisikia kwenye macho ya wanadamu tunalichukulia sana lenye nguvu, lakini tukilisikia kwenye neno la Mungu tunalipuuzia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hapo? Haleluya. Haleluya. Nataka niseme kitu kimoja siku ya leo na mchana wa leo. Wengine sasa hivi ni usiku sana, kule Marekani sasa hivi ni usiku mno.
Wenzetu wengine sasa hii kuna kucha, dunia hii ameiumba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme neno moja sasa hii. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Sijui unaelewa hiyo point, rudia hapo. Wewe ni nani unaombwa kanisani kwenyewe mpaka utumie message uje kanisani? Haleluya.
Amina.
Ibada zenyewe mpaka tusumbuane, mtumishi, mbona uonekane kanisani? Mtumishi naumwa, wakati hapa tunapiga pepo la magonjwa. Haleluya.
Amina.
Biblia inakwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Si unaelewa? Sema uthamani wangu ni mkubwa sana kuliko mtu anavyojua.
Kubwa sana kuliko mtu anavyojua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka nije na mambo ambayo ni magumu kidogo kwa macho ya kibinadamu. Nataka nije na mambo magumu kidogo kuliko macho binadamu. Nataka niseme kitu kimoja. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, tulijifunza katika siku ya kwanza tunajifunza hili somo. Alimthamini sana. Alimpa uthamani mkubwa sana, alimwamini sengine 100%. Haleluya.
Amina.
Lakini sidhani kama ikafika mahali mpaka dakika hii tunazo hata 50%. Sijui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Hapo zamani za kale Mungu alikuwa akiinua nabii mmoja mmoja katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Au katika nchi. Alikuwa akiinua nabii wake huyu.
Moja.
Akatoka Musa, akaingia huyu. Samsoni alivyofeli, kaingia mwingine. Alikuwa anainua nabii mmoja mmoja. Baada ya kuona wanapewa nafasi, wanaaminiwa, alafu wanafika mahali wanashindwa kusimama katika ile nafasi iliyopewa. Na ndio maana akaamua anainua Kenya wa 25, Tanzania 200, Marekani 30 kule. Kwa sababu gani? Anajua huyu akianguka yupo atakayeinuka tu. Anajua huyu kwa sababu gani? Watumishi wengi wakishainuka wanajipa mabega, wanajifanya wao ndio Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu alichosema, sasa hawa nikishawainua tu wanajifanya wao ndio. Okay, wako akina matajiry huku nilishawajua toka tumboni, nao ngoja nifanyaje? Niwainue. Haleluya. Kwa sababu gani?
Amina.
Aliona mwanzo hiyo roho. Wewe fuatilia historia za manabii wote. Yaani asilimia kubwa mwisho wao ulikuwa ni mbovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Fuatilia tu, walitenda mema sana, lakini mwisho wa siku angalia mwisho wao. Hawakuweza kufika mwisho sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe angalia mwisho wao unakuwa ni mbovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Sasa Mungu aliliona lile alichoamua kufanya, akaamua kuwekeza sehemu tofauti tofauti, mpaka tumboni anawekeza. Sema uthamani wangu kwa Mungu.
Thamani wangu kwa thamani wangu.
Uthamani wangu kwa Mungu. Kuna watu wapo hapa lakini hawatambui bado nafasi zao kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tupo hapa lakini hatutambui nafasi zetu kwa Mungu. Huwezi kutambua nafasi yako kwa Mungu kama huwezi kutambua nafasi yako hapa duniani.
Amina.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi kutambua nafasi yako kwa Mungu kama huwezi kutambua nafasi yako wapi? Duniani. Mtumishi mmoja akasema, kama huwezi kusimama katika majukumu ya dunia, usitegemee utaweza kusimama katika majukumu ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kama ya duniani tu yenyewe nakushinda, ya mbinguni usitegemee kama utayaweza. Kwa sababu mambo ya mbinguni yanahitaji ubabe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yanahitaji ubabe. Ubabe huo sio wa misuli, sio wa mwili, ubabe wa roho. Haleluya.
Amina.
Ukisema ninaingia kupambana na timbua, yani sula sula kweli kweli. Haleluya. Katika jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, nakemea kila roho za visasi. Wewe wewe wewe. Haleluya.
Amina.
Ukikutana na pepo ambalo limekaa namna hili na kuegea hivi, litatoka. Haleluya. Ukitambua thamani wako wewe kuwepo duniani, utatambua thamani wako wewe kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua kwanza uthamani wako wewe uliokuweka hapa duniani.
Ukitambua mimi ni nani, kwa nini nimewekwa duniani, nafasi yangu ni ipi, yani rahisi sana kutambua nafasi yako kwa Mungu.
Amina.
Kama unashindwa kutambua nafasi yako hapa duniani, yamkini umewekwa hapa duniani kufanyika daraja. Yamkini umewekwa hapa duniani kufanyika njia ya wengine kupita. Njia kivipi? Tambua watu wote wangekuwa mabosi, mfanyakazi angekuwa nani? Hello.
Amen.
Wote tungekuwa mabosi, mfanyakazi angekuwa nani? Wote tungekuwa mabosi, au sigelo angekuwa nani? Tikisa jirani yako, mtikise kichwani hivi, usimuonee aibu. Hapa hakuna, tikise kidogo hivi, hata kama atasema hataki kushika kichwa, mtikise tu kidogo hivi. Ingie kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Akikasirika ni pepo hilo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka ingie kidogo kwenye ufahamu wako.
Amina.
Wote tungekuwa mabosi, fundi ujenzi angekuwa nani? Wote tungekuwa mabosi, fundi kuchemelea milango angekuwa nani? Au mageti? Halo.
Amen.
Tambua nafasi yako hapa duniani. Lizika na nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Simama sawa sawa na nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Atakuinua kupitia hiyo hiyo nafasi yako.
Amen.
Au sigaro nao ni kazi, au boy nao ni kazi.
Amina.
Yuko binti mmoja ananipigia simu, yuko Ujerumani. Yuko Ujerumani, kuna mwingine yuko Australia, mwingine yupo Canada. Au sigaro. Lakini yupo kule Mtanzania, kwani amefikaje? Anatambua nafasi yake, sifa iliyomfanya afanye kazi vizuri Tanzania. Ndugu wa yule ndugu akasema, huyu binti umempata wapi? Acha mimi ninamuomba, wewe tafuta mwingine. Akabidi apande pipa. Haleluya.
Amen.
Iweje au sigara unapanda pipa alafu wewe mwenzako na mimi na elimu yako unajifanya mimi ni form 6, mimi form 6, haiko wapi form 6 yako? Haleluya.
Amina.
Sema nafasi yangu lazima niitumie.
Nafasi yangu lazima niitumie.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kusimama katika nafasi yako haihitajiki ushauri wa ndugu, jamaa wala rafiki.
Amina.
Inahitaji ushauri wa Roho Mtakatifu peke yake.
Amen.
Kwa sababu ukisema ulize hivi nifanye kitu gani hapa, huyo unayemuuliza lazima apinge.
Sana.
Kila unachokisikia ndani yako simama kukitii wewe kama wewe. Mungu akisema fanya jambo fulani, ukipeleka ushauri lazima upingwe.
Amen.
Labda kama Mungu hajasema.
Amina.
Haleluya. Kama Mungu hajasema itapitishwa, lakini kama Mungu amesema haliwezi kupitishwa.
Amen.
Amen.
Awe. Sasa nani baba nani? Yaani kuna mtu pale nimemuona ana shida, tumpe 500,000. We usawa 500,000 zote hizo. We uishie hapo hapo.
Amina.
Umeshazuiliwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nilikuwa mama apostle, ilikuwa lini ile? Sina hela. Kuna mgonjwa fulani yuko hospitali kule, yule mama wawili na watoto wake. Akaniambia baba hivi, nikamwambia mwanangu tunapambana, sina hela. Tulikuwa na shilingi ngapi si mamangu? Nikamwambia mama apostle, yani nikaingia tu kwenye mkoba, nikamwambia ya nini? Nikamwambia mama apostle nitakueleza baadaye. Nilinyakua haraka Tigo Pesa nikamtumia 21,500. Natoka kutuma Tigo Pesa inaingia kwenye simu shilingi 200,000. Hapo hapo.
Amen.
Nilisema, nilishangaa Mungu siku ile. Nilikuwa sijavaa nguo, nilianza kumsifu Mungu. Nikamwambia mama apostle, kumbe kwenye kutambua thamani wako hapa duniani kuna faida.
Amina.
Hatukuwa na pesa, lakini nilitii ile sauti. Alafu 20,000 sio kubwa sana, lakini ndio uliokuwa nayo. Mungu anakuletea mtihani wakati ambao wewe nao unaona ndio hapo hapo anakuta. Anakupima. Nikatii, nikamwambia nenda kanunue dawa, nenda wafanye hivi na hivi, na mimi nakuja, nikamtumia ile natuma tu. Muamala unasoma. Nikasema hakika wewe ni baba. Na madeni yangu yote nikalipa.
Amen.
Haleluya. Kumbe unaweza kufanya kitu kidogo tu. Kidogo tu ambacho kwa macho ya binadamu ukiomba ushauri lazima akupinge baba. Kitu ambacho Mungu anasema na wewe ndani yako. Ukisema kwamba ngoja ni kwanza niulize baraza nifanye hivi, ndugu yangu unajizuia muujiza.
Amina.
Unaweza ukisema kwamba mbona matajiri alisema amepewa pata hela na mimi nitapata hela. Huwezi jua saa nyingine wewe ulipangiwa utakufa saa 12. Kupitia ile kitu ambacho Mungu anakupa ufanye, saa nyingine kinakupa zaidi ya miaka 20 mbele.
Amen.
Inakusogeza umri.
Unajikuta asubuhi walipanga kabisa asubuhi waje kuweka matanga, walishaandaa na maturubai yao, walishaandaa na majeneza. Cha ajabu lile jeneza linaenda kuwazika mababu zao katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hello.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa eh?
Amen.
Ninaomba uelewe hii pointi kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako siku ya leo. Sema uthamani wangu na ujua mimi mwenyewe.
Thamani wangu najua mimi mwenyewe.
Kuna mwingine anaota ndoto tu eti nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimepata gari mwenzako. Nimeona maono nimepata gari. Ndugu yangu wewe, Mungu amesema na wewe unaenda kumwambia jirani nimepata gari. Ndugu yangu hujui. Atakufungia huyo, atakupiga wewe, yeye mwenyewe hata basikeli hana. Mtumishi niombee, yani nimeonyesha leo huyo mwenzako mwenye kavaa ndala Papa Nangulu. Unasijua Papa Nangulu wewe? Anamwambia niombee mwenzako nimeonyeshwa maono gari. Ndugu yangu wewe, haleluya, utafeli. Kile unachokisikia ndani yako fanya wewe kama wewe kwa wakati. Haleluya. Kuna kitu kinaingia. Sijajua kwa nini Mungu ananisukuma niseme ili niendelee na hili somo. Sijajua kwa nini Mungu ananiambia niendelee na hili somo. Sijajua kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema uthamani wangu.
Thamani wangu.
Wanawake oye.
Oye.
Wanawake oye.
Oye.
Wengine hawaitikii, wanaume. Ndio Mungu aliniambia nije niulize hivi afu ndio nitajua kuna wengine sio wanawake. Niliwaambia mwanzo kuna kitu hutanielewa ila utanielewa baadaye.
Amina.
Wanawake oye.
Oye.
Wameitikia sasa hivi baada ya kuambiwa. Sio kila mwanamke anastahili kuitwa mama.
Amina.
Sio kila mwanamke anastahili kuitwa Wengine wanasema mwanamke oye kakaa tu.
mama.
Ye dume. Utakuwa uolewi. Kwa sababu gani? Mwanamke oye. Oye. Nikisikia baba oye. Haleluya.
Amen.
Sasa sengine acha nicheke. Sengine kuna baraka, sengine nilikuwa na hapa upako hapa. Sio kila mwanamke anastahili kuitwa mama. Haleluya.
Amina.
Sio kila mwanamke anastahili kuitwa Mama.
mama.
Mama ni yule anayetambua nafasi yake katika umama.
Amina.
Mama ni yule anayetambua nafasi yake kwa watoto wake. Ndio anastahili kuitwa mama.
Amina.
Wengine wamenuna, hata kama siishi hapa naendelea.
Amen. Endelea baba tupone.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu naomba niangalizie. No, tutapitia. Ila utaenda wewe nadhani hakuna sehemu juu kitabu cha Esther. Esther alitambua uthamani wake kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Esther alitambua uthamani wake kwa nani?
Kwa Mungu.
Hata Mungu alipomweka kwenye ile nafasi ya kuwa malkia, alisimama kwenye nafasi yake kama mama mfalme.
Amen.
Akusimama tu kama queen kujidaidai, mimi ndo queen bwana. Hey. Lakini alisimama kwenye nafasi yake ya umalkia.
Amina.
Akajua mimi ni malkia nimewekwa hapa. Na Mungu naye alikuwa karibu naye, akamwambia Esther sikia. Akamtumia mjomba wake na Esther akamwambia Esther sikiliza, au kuwekwa hapo kwa ajili ya shida zako na tamaa zako na starehe yako, umewekwa hapo kwa ajili ya Wayahudi wote.
Amina.
Yamkini Mungu amekuweka kwenye nafasi fulani kwa ajili ya watu wengine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea kusimama katika nafasi yako.
Amen.
Hapo hapo ulipo Mungu anaweza akakuinua. Fikiria wakati Esther wanaenda kupiga kula, wanaenda kupigishwa kula pale, wanajipitisha mbele ya mfalme kuchaguliwa kuwa malkia. Wako ambao watu walipiga unyunyu wa 200,000, wako wasichana pale walipiga unyunyu wa 1,000,000, wako wasichana pale walipiga unyunyu wa 5,000,000, lakini hao wao na 5,000,000 akaenda mwenzangu Esther yeye mwenyewe hivyo hivyo ananuka hata uvundo, lakini yeye ndani yake amejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana manukato zaidi ya 5,000,000.
Amen.
Alipopita tu pale mfalme akapagawa. Alafu ukiangalia umri wa Esther au kufanana na wale mabinti waliomtangulia. Hello.
Amen.
Hivyo.
Hivyo alivyo, akaenda akasema, mimi sihangaiki kwenda saluni, sihangaiki kwenda kwenye madraya nikachome nywele zangu. Hivi hivi nilivyo na nywele zangu asilia, hivi hivi nilivyo na viatu vyangu asilia, hata kama ni kanda mbili, hivyo hivyo naenda nazo. Na mfalme alipomwona tu, akasema hakika huyu ndiye. Sio mfalme akuona uzuri wa Esta, bali aliona ule uzuri uliopo rohoni, akajua kwamba huyu nikikaa naye aise ndoa yangu itakuwa vizuri.
Amen.
Ukiangalia kwenye historia, kabla malkia hawajachaguliwa, palikuwa na malkia mwingine pale. Yule malkia, palikuwa na mkutano wa baraza la wazee na wengineo. Akaitwa, akamwambia mfalme, akamtuma mtu akamuite malkia. Mara ya kwanza malkia hajaja, mara ya pili malkia hajaja. Na kanuni na sheria, usipokuja unafutwa malkia. Usipotii amri ya mfalme lazima utolewe kwenye cheo. Kwa yule malkia alijikuta amekosa nafasi kwa sababu ya kiburi. Sema kiburi.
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 Alishindwa kutambua nafasi yake kwamba yeye ni mama, anapohitajika muda wote. Haujui kwamba baba yako anakuita nini. Haleluya.
Amina.
Kuna wengine hapa akiitwa hata na baba yake au na mume wake au na mke wake, anaenda kwa muda anaotaka yeye. Haleluya.
Amina.
Ukiangalia kibibilia unashushwa thamani. Ndoa yako inashushwa thamani, maana wewe mwenyewe huna utii katika ndoa yako.
Amina.
Huna utii kwa wazazi wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu nanielewa?
Amina.
Kuna kitu nanielewa hapa?
Amen.
Hello.
Amen.
Naomba uelewe jambo hapa. Amen.
Amina.
Naomba uelewe jambo hapa. Sio kila mama anastahili, sio kila mwanamke anastahili kuitwa mama. Na pia vile vile sio kila mwanaume anastahili kuitwa baba.
Amen.
Sipo kwa wanawake tu, kote kote niko.
Amina.
Sio kila mwanaume anastahili kuitwa baba. Baba ni yule anayetambua majukumu yake ya ndani. Mimi ni baba bwana. Mimi ni mwanaume na watoto sita. Watoto sita, shule imefunguliwa, umenunua nini cha watoto?
Amina.
Au mama mpaka auze vigondi kule. Oh. Mwingine atembeze, jamani mchicha. Mchicha. Anajitoa ufahamu mama wa watu kununulia watoto vifaa vya shule. Baba yuko kwenye nini? Bao, anacheza bao tu pale. Mimi hakuna anayenifunga. Wewe ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unakuta yupo tu. Haleluya.
Amina.
Baba huyo anacheza. Yaani ukitaka kujua mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, Tanga. Yaani asubuhi baba anacheza draft. Ukiuliza jioni nategemea mama anauza samaki kule stendi ndo alishe familia. Alafu likirudi linakoroma eti kwani chakula kiko wapi? Akipiga mboga za majani anakuambia mamboga gani haya? Kwani umeleta chakula? Haleluya.
Amina.
Niko kote kote, siko kwa mama tu hadi wa baba. Haleluya.
Amen.
Na wamama nao, mumewe ameenda kutafuta, amerudi nyumbani na iko kidogo, ameleta zingine. Mwenzangu amesema leo mke wangu nimepata kanyama robo. Nyama gani? Tunakula nani sasa? Anakula nani, anaacha nani? Ungekuwa unataka nyama nyingi si ungeenda wewe?
Amen.
Wewe kwani huna akili? Huna miguu, huna mikono?
Amina.
Sio kila mwanamke anastahili kuitwa mama, na pia sio kila mwanaume anastahili kuitwa baba.
Amen.
Baba ni yule anayetambua nafasi yake katika nyumba, na mama ni yule anayetambua nafasi yake katika nyumba. Hello.
Amina.
Shushia kidogo na maji, maana leo nimekupa kazi kavu kavu leo. Pumua kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 5. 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 Anzia hapo wa 5.
Tasoma.
Ndiyo.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto.
Ndiyo. Akashuka aende akaoge pale mtoni.
Wakatembea mpaka pale kando ya mto. Yule binti Farao, mtoto wa Farao, adui mkubwa wa Israeli, sasa binti yake
Naye akakiona kile kisafina katika majani,
akakiona kile kisafina katika majani ambacho ndani yake kulikuwepo na mtoto Musa.
akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta, akakifungua,
Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia.
akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia.
Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Ndiyo, akasema huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Waebrania.
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu?
Ndiyo.
Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha, mtoto akakua.
Ndiyo. Hapo hapo tulia. Angalia jinsi binti Farao alivyotambua uthamani wa mama. Japo baba yake alikuwa ni adui aliyekuwa anatafuta watoto hao wanaume lika kama la Musa wa uwao, lakini yeye alitambua, mimi kama mama nawezaje kumuua mtoto? Nawezaje kumbeba huyu mtoto nikampeleke kwa baba yangu ambaye ni Farao, ambaye anayetaka kuua uzao, kuangamiza uzao huu wa kifalme? Akasema mimi ni mama na mimi naweza nikazaa kama huyu huyu, nitasimama kama mama nihakikishe na huyu naye analea, anakuwa, kwa sababu huyu naye ni mtoto kama watoto wangu tu. Haleluya.
Amen.
Alitambua nafasi yake kama mwanamke, kama mama. Lakini angekuwa mwanamke asiyetambua nafasi ya umama, angesema chukueni mtoto chinja. Haleluya.
Amina.
Kama ilivyo hapa, kuna wengine kwenye ukoo mmoja na ukoo mwingine hawasalimiani, hadi watoto wameambiwa eti msisalimiane. Na wewe ukipita unakutana na mwenzako lika kama lako, kwa sababu baba na baba wana ugomvi, na nyie mkipita mnanuniana eti dobu, kwa sababu eti baba na baba wana ugomvi. Haleluya.
Amina.
Lakini binti Farao alijitambua, akasema mimi nina ufahamu kuliko nani? Baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo. Kuna kitu unakielewa?
Amina.
Kuna kitu unakielewa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila binti, haleluya, sio kila binti anastahili kuolewa.
Amina. Amina.
Sio kila binti anastahili.
Kuolewa.
Watu wamekataa, wanatolea macho tu, wanasema huyu nabii tena amekuja na mada gani? Sio kila binti anastahili kuolewa.
Amina.
Anayestahili ni yule anayejitambua kwamba mimi ni binti, sasa nimefikia umri wa kuolewa, ndio anaweza kuolewa.
Amen.
Huwezi kuolewa wakati mwenyewe hujajitambua au hujajiweka tayari kwa kuolewa. Hello.
Amina.
Tutapiga fire, tutatimbua, tutakanyaga, tutapiga, tutachinja, tutaua, lakini hapo ndugu yangu ndoa hakuna.
Amen.
Kwanza tambua we mwenyewe ya kwamba je, hivi nilivyo hivi, kwa mfano sahi ni kwamba hapa ndo nipo na mume wangu, hivi anaweza kapendezwa na mimi kwa kipi? Jichunguze mwenyewe kwanza. Haleluya.
Amina.
Ukijiweka mwenyewe sawa, Mungu ataleta mume.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unataka mume wakati mvivu wa kupika. Asubuhi unaenda kula kwa mantilie, mchana unaenda kula kwa mama ntilie, usiku unakula kwa mama ntilie.
Amina.
Ndugu yangu, Mungu anakuletea mume gani? Kwa hiyo na mume naye atakuwa asubuhi, mume wangu twende tu tukale pale. Mungu aleti mume kwa mwanamke mvivu. Sema uvivu.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nakwambia protocol ya mbinguni ni kali mno. Sheria zake sio ngumu sana. Sheria zake hata macho ya kibinadamu pia ukiangalia haipendezi. Mungu anaangalia vigezo vya mtu. Je, nikimtoa mtumishi wangu huko, sawa, unataka mtumishi, mimi nataka mume, mtu anayemcha Mungu, anayemjua Mungu. Je, wewe unamcha Mungu? Haleluya. Mungu huleta mume au mke yule unayefanana naye.
Amina.
Yaani ukiona akili yako mbovu, na Mungu atakuletea saa mbovu hivyo hivyo.
Ukijiona wewe kwamba mimi dishi langu limeenda kushoto, Mungu hawezi kukuletea mwanaume ambaye dishi limeenda kulia, mtafanana hivyo hivyo. Jitahidi akili yako na wewe ikae sawa. Mungu eti mimi nataka mume mcha Mungu, wewe mwenyewe mvivu wa kanisani. Utampataje mcha Mungu? Nilikuwa naangalia tamthilia moja, anasema mimi nahitaji mke mcha Mungu. Yeye mwenyewe anapiga pombe. Utapataje mke mcha Mungu? Wewe mwenyewe ni wabaya, alafu unataka eti mke mcha Mungu au mume mcha Mungu. Unampatia wapi? Tusidanganyane. Haleluya.
Amen.
Tunajua tusipakane mafuta. Oh, haleluya. Nasema mwaka utaenda kuinuliwa ndugu yangu, utaenda kuinuliwa kwenye ulevi, sio kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Acha tuambizane ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitambua kweli, yaani hata kama watu wanawaza kwamba wewe utakufa leo, ndugu yangu, maisha yako, ndoa yako itakufa leo, utafilisika leo, yaani hiyo ni ndoto. Tambua kweli yako, nafasi yako kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Tambua nafasi yako Ukitambua nafasi yako ndugu yangu, yatanena ya kunena.
kwa Mungu.
Cha ajabu wewe unashandalize tu. Oh haleluya. Yaani huyu atakufa kesho, wewe unashandalize tu. Huyu atafilisika kesho, huyu wewe unashandalize tu. Ah, huyu tutaona tu ndoa yake kesho, kesho kutwa inakufa. Wewe unashandalize tu, unashandalize tu. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu aishi maneno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukitembea kwa miguu, huyu naye mwaka huu atakufa na barabara limezi. Yaani itatembea peku mpaka ukipata gari, huyu naye na kigari chake. Haleluya.
Amina.
Mwanadamu haishi midogo. Tambua wewe kama wewe nafasi yako kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usikate tamaa kwa sababu ya watu wanakusema. Yaani ukiona watu wanakusema ujue wewe tayari umeshafikia viwango vya superstar.
Amen.
Yaani ukiona ndio majirani wanakukalia umbea, tambua kwamba isemi maisha yangu yamewaje. Kuna watu hawataji duniani hapa jamani, hawataji hata kusema. Ukiona mti unaopigwa mawe ndio wenye matunda.
Amina.
Hivyo wewe unakuta mtu kichaka anapiga mawe tu kitu kisichoeleweka. Ukiona mtu anamkalia chini ujue huyu ana kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, tambua nafasi yako kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tambua nafasi yako kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Nataka hapa leo nataka nidadavue nimalizie sehemu moja, kwa nini wanawake wengi hawaolewi? Nataka hiki kitu kikielewa leo,